Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatuenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa, Mama T, Mama T, Mama Dai, Mama Nillan, sorry kidogo niseme Dylan. Zari bana, toka amefika South Africa ni kama leo ni kama siku ya 4 hivi toka ameondoka Tanzania alipokuwa amekuja kwenye swala lake la soft care pamoja, alikuja kwa swala la soft care, ndo kwa mara ya kwanza aliweza kutusanua kwamba issue kubwa inamleta Tanzania ni swala la kugawa pads ambayo iliweza kufanyika pale Zanaki Secondary School. Baadaye tukaja tukaona tena akiwa ameitwa bungeni kama balozi wa hiari, yani balozi wa kujitolea kutangaza utalii wetu wa nchini wa Tanzania. Sasa Zari kiukweli baada ya kuwa ametangazwa ni balozi wa hiari na bunge lilikuwa kuna baadhi ya wabunge wakamkaribisha kwamba aende akapande mlima Kilimanjaro. Huyo alikuwa ni mbunge wa Kilimanjaro mwenyewe, akasema kwamba namkaribisha sana Zari the Boss Lady pamoja na wabunge twende tukapande mlima Kilimanjaro. Watu waweza kuongea mambo mengi sana. Mmoja wapo alikuwa ni dada yetu Mange Kimambi, aliweza kulalamika sana ni kwa nini serikali inampa mtu ambaye sio Mtanzania kuweza kutangaza utalii. Kila mtu akaongea la kwake kwamba Zari anafaa kwa sababu ni mtu ambaye yuko nje afu ana followers wengi, kwa hiyo anaweza kashawishi watalii tofauti tofauti kutoka nchini South Africa au sehemu nyingine nje, sehemu yote nje ya Afrika na wakaja kutalii Tanzania kupitia Zari the Boss Lady. Umeona? Sasa Zari bana, baada ya kuwa maneno yamekuwa mengi sana, aliweza jana tuweza kuona alikuja kumjibu, ilikuwa ni juzi, aliweza kumjibu Mange Kimambi kwamba yeye pia ashawahi kuwa ambassador wa utalii nchini Uganda, kwa sababu kuna watu wakasema mbona kwa kupewa ubalozi, lakini ashawahi kuwa ambassador wa utalii nchini Uganda na aliweza kuposti video na picha tofauti tofauti ambazo zikaonyesha kwamba hiyo kazi alikuwa anaifanya kweli nchini Uganda. Umeona? Alafu jana pia tukawa tumeona Zari ameweza kujizawadia ndinga mpya, gari jipya kabisa, Benzi, ilikuwa ni Benzi ile, bonge la gari kiukweli. Kwa watu wakaanza kusema Zari kwa kweli yuko vizuri kimaisha. Au wengine wakasema kwamba hiyo pesa huenda anaweza kama amepewa na Diamond alipokuwa hapa Tanzania, aliporudi South Africa ameenda amebidi anunue ndinga nyingine, vitu kama vile. Sasa ukiachana na hizo habari ambazo zimeshapita, jana Zari aliweza kuposti picha kwenye page yake Instagram akiwa amekaa kwenye ndinga ile ambayo amechukua Diamond, inaitwa hiyo Escalade, hiyo ngoma mpya ambayo amechukua Diamond Platnumz. Aliweza kuwa amepiga hiyo picha kama inavyoonekana hapo. Anakaja akasema kwamba minding my business and family is the new peace of mind. Anasema kwamba yani kufanya mambo yake na kujali familia yake ndio kitu pekee ambacho kinampa amani ya akili. Yani kwa sasa hivi yeye hataki kushobo, yani tunaweza kwamba hataki shobo na mtu. Kwa wale ambao wanamuongea si Zari yuko hivi, Zari ana tabia hii, Zari sio Mtanzania, kwa nini anapewa uambassador? Kwamba sasa hivi yeye kujibizana na watu hataki, watu ana mind business yake, anafanya vitu vyake tu, yani hakuna cha kuingiliana na watu, sianze kubishana na watu ili weje, kwa sababu anachojali yeye ni mind peace yani ni mind peace yake, alafu na familia yake kiujumla. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba Zari kama vile anamng'ang'ania Diamond, lakini Zari aliweza moja wao kupost akasema kwamba anachokijali yeye kwake ni furaha ya familia yake. Kwa maana anapomwona Tiffah ana furaha, akamwona Nillan ana furaha, hicho ndio kikubwa. Lakini maneno ya watu mengine si unamwongea anajipendekeza, ameshindwa kumove on, amefanyeje, kwake akimuhusu wala hakimuumi chochote, yani hapungukiwi chochote. Anachojali yeye ni watoto wake wana furaha. Ndio pia hiki kitu anaweza kusema kwamba kakiweza na leo kuweza kukigusia tena kwamba anasema kwamba yani yeye sasa hivi anasema kwamba minding my business and family is the new peace of mind. Kwa ndo kitu pekee anacho concentrate nacho sasa hivi, na sio maneno ya watu, ayumbishwe na watu, sio akaenda karudi, vitu kama vile. Umeona? Sasa mtu wa kwanza huyu hapa anakuja akaja akasema kwamba I love you doll. Huyu hapa akaja akasema Mama Lady do your thing. Huyu hapa akaja akasema you are so beautiful my love. Huyu hapa akasema kwamba kusema kweli kutoka moyoni, we shemu wetu ni mzuri baraa. Huyu ni hao ni wabongo kwamba kusema kweli kutoka moyoni, we shemu ni mzuri baraa. Huyu hapa anajiita Roba Msafi, akaja akasema kwamba Mama T kwenye gari ya mume wake. Kwa sababu alikuwa kwenye ndinga ya Mondi. Huyu hapa naye akasema kwamba zi yake na kusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Tunaweza kusema kazi iendelee. Huyu hapa anasema kwamba nakupenda Zari the Boss Lady. Huyu hapa akasema kwamba Mama Nillan. Huyu hapa anasema so true dear.
Huyu hapa akaja kusema I love you Mama T. Huyu hapa akasema you look so good. Huyu hapa akasema I love you my dada Zari the Boss Lady queen the queen. Huyu hapa akasema come back again mama, wanyoshe vizuri. Huyu hapa akasema kwamba woman of substances. Huyu mwingine anasema kwamba the boss mama. Huyu hapa akaja akasema kwamba gari letu hilo mama. Huyu hapa naye akasema kwamba looking good always Mama T. Huyu hapa akasema nice lifestyle. Mwingine akaja akasema kwamba upo kwenye ndinga la mmeo, moto sana ise. Huyu akaja akasema kwamba wewe unanifurahisha sana Zari the Boss Lady. Huyu hapa akaja akasema kwamba way to go girl. Hizo ni comment za watu wakiendelea kumsifia Zari the Boss Lady kulingana na kitu ambacho ameweza kukiposti akiwa kwenye ndinga la Diamond Platnumz, bonge la ndinga Cadillac Escalade, na ambao watu na pia tukasema ni ndinga pia ambayo iliweza kumake headlines kwenye vichwa vya habari, na watu wakawa wanasema kwamba Diamond kauziwa na mtu, kuna wengine wanasema kwa Diamond kachukua mpya. Kila mtu aliongea la kwake kiukweli kuhusiana na hili ndinga, lakini bonge, hata kama tukasema kwamba hata kama gari kanunua kwa mtu mwingine, lakini still ni gari kali sana na lina sifa zote za kumilikiwa na mastaa, kwa sababu kwa pesa ambayo ilikuwa wanadai watu wengine wanasema ni milioni 740, wengine wakasema milioni 900, kina Baba Levo mpaka walifika kwenye B 1.5 ndo bei halisi ya gari hilo. Kwa maana unaweza kuona kama ni gari la thamani sana kiukweli. Comment zinaendelea hapa, watu wasema huyu hapa anasema kwamba I agree with you 100%. Huyu hapa anasema kwamba ushajirudi kwa Mondi mwenyewe. Huyu hapa anasema kwamba unapenda kutuvuruga wabongo, haya bosi wetu. Huyu hapa anasema kwamba I love you Mama T. Huyu hapa anasema kwamba yes that's the way to go honey. Huyu hapa anasema kwamba ati wanaandika hashtag zao Zari out, waambie wajinyonge, wewe ndio mama lao ama vipi boss lady? Kwamba kuna watu ambao kampeni, kwa sababu baada ya kuwa amechaguliwa kuwa balozi, kuna kampeni zilianza kusambaa zikimuonyesha kwamba Zari afukuzwe, maana yani aondolewe kwenye ubalozi ule wa hiari na wawekwe watu wengine. Ndio maana kuna hashtag zinasema kwamba Zari out, kwamba aondolewe. Huyu hapa anasema kwamba utakubali Diamond au tuendelee twende kwa babu. Kwamba utamkubali Diamond au twende kwa babu, maana yake uende kwa mganga ili Diamond aweze kumuoa Zari the Boss, yani Zari aolewe na Diamond kama amemkataa. Huyu hapa anasema kwamba Mrs Simba Dam, mtakuja niambia wako pamoja, ipo siku. Huyu hapa anasema kwamba sawa, tumekuelewa Zari the Boss Lady. Huyu hapa anasema kwamba Madam Boss. Huyu hapa anasema kwamba vya mzazi mwenzie safi sana. Huyu hapa akasema kwamba there is a campaign worldwide of a girl by the name of, okay, sitatangaza tangazo. Huyu anasema kwamba painkiller Zari the Boss Lady. Huyu hapa kaja akasema kwamba money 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 talks. Huyu hapa anasema kwamba yes ambassador. Huyu hapa anasema kwamba Mrs Chibu we love you. Huyu hapa akasema kwamba you really the boss, you really definition of boss. Huyu hapa anasema kwamba we love you, anasema we love, tunakupenda mama T wetu. Huyu hapa anasema kwamba wewe Zari, acha wapumzishe kwanza, unawalingishia magari. Huyu hapa anasema kwamba Cadillac Escalade. Huyu hapa anasema kwamba mama enjoy your day. Zari the Boss Lady, tajiri kama tajiri, mwenye timu yake. Hizo ni baadhi ya comment za watu walizoshusha kwenye page ya Zari the Boss Lady baada ya kuposti ya ndinga akiwa kwenye ndinga ya Diamond Platnumz na kusema kwamba akasema kwamba sasa hivi issue kubwa anaoifanya minding my business and family is the new peace of mind. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane baadaye na Mola.